Baada ya mafanikio makubwa sana kwenye Flowers 1 ambayo humo ndani kulikuwa kuna Mr Blue, lakini pia Malkia Karen na wasanii wengine wengi ambao Rayvanny aliweza kushirikiana nao. Hii ni nyingine tena Flowers 2 ambayo ina ndani ya masaa 24 tangu itoke imeweza kufanya makubwa sana, na CEO wa Next Level Music Rayvanny Vanny Boy ameona sio mbaya kushare na mashabiki na wale wote ambao wamekuwa wakimsupport as amekuwa ameanza mpaka sasa hivi, na ameweza kushare namna ambavyo EP hii hapa inafanya vizuri, na ni Apple Music Tanzania. EP ya Rayvanny Flowers inashika nafasi ya kwanza kwenye zile top albums. So unaweza kuona kwenye albums zote kwenye Apple Music sasa hivi kwa upande wa Tanzania Rayvanny anaongoza akiwa na Flowers pale juu, na listi ni ndefu kidogo. Kwenye hii post ambayo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram Rayvanny, kuna album zingine tofauti tofauti za wasanii wakubwa Afrika na nje ya Afrika pia, lakini kwa sasa hivi kwa sababu jambo lake ndo jipya la moto na mashabiki wengi wako kwenye platform tofauti tofauti ambazo wameweza kushare kazi hii hapa wakiendelea kusikiliza, basi Rayvanny ameshika nafasi ya kwanza kwenye Apple Music Tanzania Top Albums. So unaweza kuona ni mafanikio makubwa ndani ya muda mchache kutoka kwa Rayvanny kutokana na namna ambavyo kazi yake imeweza kupokelewa kwa ukubwa na mashabiki na wale wote ambao wameendelea kusupport kazi yake. Na hii imeendelea pia kuleta picha ya kitofauti kidogo kutokana na CEO wa record label ambayo inamsimamia Rayvanny kuonyesha pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kushare kazi hii hapa mpya ya Rayvanny. Simzungumzie mwingine hapa, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambavyo si kawaida kwa Diamond kuweza kushare kazi za wasanii wake, hasa imeonekana kwa Rayvanny pamoja na Lavalava kuwa pia kwenye ukurasa wa Instagram kwenye post za Diamond Platnumz imekuwa ni ngumu sana. Tumekuwa tukikutana tu na comments zao na vitu vingine ambavyo havihusiani na muziki, pia ule utani wa Lavalava kwa Diamond na mambo mengine, lakini sio kushare kazi kama ambavyo amekuwa akifanya kwa msanii Mbosso pamoja na Zuchu kutoka kwenye record label hii hapa ya WCB Wasafi. Ni juzi tu hapa umeshuhudia pia post ya Queen Darleen kupitia Insta story ya Diamond kuhusiana na kurudi kwake, na wengi walitegemea huenda labda itapostiwa kwenye Instagram page ya Diamond Platnumz. So Diamond pia amehusika kwa namna moja ama nyingine kuonyesha nguvu kwenye hiki ambacho msanii wake Rayvanny ameweza kukifanya, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kazi hii hapa ya Rayvanny, ambapo huko Apple Music kwa upande wa Tanzania zile top albums inaongoza pia. So haya ni mafanikio makubwa kwa Rayvanny Vanny Boy, na yeye ameweza kushare hiki na mashabiki wake ambao wanamfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameshare post hii hapa Flowers Top 100 Tanzania ikiwa ni number 1 album kwa upande wa Apple Music. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hii EP mpya ya Rayvanny. Umesikiliza ngoma gani na ni ngoma ipi ambayo imekuvutia zaidi, na unazungumziaje kuhusiana na hii nguvu kubwa ya Rayvanny anayoonyesha hasa kwenye project ambayo ameachia ikiwa haijavuka masaa mengi sana tangu iweze kutoka pia. So ni mafanikio ya muda mfupi sana, na naamini pia itakuja mengine mengi zaidi ya haya ambayo tunayaona hapa. Maoni yako ni muhimu sana, na shukrani za nguvu ziende kwa DSTV ambao sasa hivi wanakuambia ukijiunga na kifurushi wanakupandisha kifurushi cha juu zaidi, yani panda tukupandishe. Na huu unafahamu ni msimu wa wapendanao, huu ni msimu wa Valentine, so unaweza kufanya hivyo kwa ndugu, jamaa na marafiki na wale wote ambao unawapenda kwa kuwapandisha kifurushi na wenyewe wakapata kifurushi cha juu zaidi. Wasafi Bet tuko nao pia, wao wanakuambia mkwanja uko kwenye kila bet. Fanya hivyo sasa hivi kwa kubet kupitia Wasafi Bet ni www.wasafibet.co.tz na utaweza kupata pesa yako kwenye kila bet ambayo unaweza kuifanya. Lakini pia tuko na Samsung. Hawa ni watu ambao unajua wana vifaa tofauti tofauti, simu na vifaa vingine vya umeme kwa ajili ya nyumbani. So unaweza kuwacheck sasa hivi Samsung Tanzania kwa ajili ya kujipatia bidhaa zao tofauti tofauti. Endelea kutufuatilia sisi, hakikisha umesubscribe na maoni yako ni muhimu sana hapo kwenye uwanja wa comment.